Na sasa tuendelee na taarifa nyingine. Vipande vya mawe ambavyo huchongwa kitaalamu kwa ajili ya kuwavutia watu kung'arisha miguu kwa kuisugua inatajwa kuanza kupotea kutokana na vizazi vya sasa kutofahamu kikamilifu matumizi yake. Fuatana na mwanaridhio wetu Sechelela Kongora.
Mawe ambayo ni ya asili maalum kwa ajili ya kusugua miguu, watumiaji wakubwa ni wanawake. Wanasema huweka safi miguu yao.
Zamani tulikuwa tunapenda sana kusugulia ya mawe miguu, tunapotoka shambani, tunapotembea miguu imechafuka, hata tunapokuwa kazi zingine za ziada kama za ng'ombe za nini, hupenda kutumia haya mawe na miguu yetu inakuwa nyororo.
Hata mjini haya mawe huwa yanatumika, tunatumia kusugulia miguu. Ukipitapita kwenye vumbi miguu inaweza ikapasuka, kwa hiyo tunatumia mawe kusugulia miguu, miguu inakuwa soft na ni mazuri kuliko hata kutumia brush za dukani.
Napenda kusugulia maana yanang'arisha, hayana shida yoyote.
Si wanawake pekee ndio wanaotumia mawe hayo, kumbe hata wanaume pia.
Unatakiwa usugue miguu yako ing'ae kabisa. Kweli ni mazuri na ni imara kabisa, yanasaidia. Mfano ukitoka shambani, si wakulima, unasugua miguu yako inang'aa, inakuwa imara.
Lakini wengi wanadhani matumizi ya mawe hayo lazima mtu awe na tatizo.
Hapana, sio lazima miguu iwe na makenya, unaweza tu kusugulia hata kama haina makenya.
Wauzaji wa mawe hayo wanazungumziaje biashara hiyo?
Mengi yanatoka Mbeya, mengine yanatoka Arusha, lakini sehemu sana, sehemu yenye milima iliyolipuka volcano ndio hizi mawe zinachongwa, inafaa kwa matumizi ya kunawia mguu. Ujumla unaweza ukafanya biashara kwa wiki, labda unaweza kufanya stock.
Baada ya mihangaiko ya kutwa nzima ya leo, sasa nahisi miguu yangu na mimi si salama, ni michafu. Lakini pembeni yangu nina zana ya kuhakikisha kwamba miguu yangu inakuwa safi na salama. Naambiwa tutumie mawe ya asili. Sasa mambo ni safi. Sechelela Kongola, TBC, Aridhio, Arusha.